بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 22 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1440, biidhnillahi ta'ala tutajaribu leo kumaliza kile kilichobakia katika kitabu Zaka kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumefikia babun fi sadaqati almustahabba, na mlango huu ndio wa mwisho aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah katika kitabu Zaka. قال: باب في الصدقة المستحبة. وإلى جانب الزكاة الواجبة في المال هناك صدقة مستحبة تشرع كل وقت لإطلاق الحث عليها في الكتاب والسنة والترغيب فيها، فقد حث الله عليها في كتاب العزيز في آيات كثيرة. Na bavuni mwa zaka ya wajiba katika mali kuna sadaka ambayo pendekezo na yajuzu kuitoa katika kila wakati, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam au kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamelihimiza hili jambo mutlaqan bila ya kulifunga na muda maalum. Ukitizama katika Qur'an na Sunna utaliona kuwa hili jambo limehimizwa na likafanyiwa targhib, watu waweze kutoa sadaka kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake utakuta kuna aya nyingi amehimiza suala la sadaqa. Kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuna ahadith nyingi ambazo amehimiza kutoa sadaqa. Qala Allah ta'ala: wa ata al-mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. وهذا في خصال البر. Allah alipotaja aina mbalimbali ya mambo ya kheri na wema, akataja na anawapa mali kwa kupenda kwake, si kwa kulazimishwa, kwa kupenda kwake. Dhawil qurba, jamaa, familia, waliyatama na mayatima, walmasakin na maskini, wabna sabili na wasafiri, wasailin na waombao, wa fi riqabi na katika ukombozi wa watumwa. Hii ni sadaqa Allah amehimiza katika hizi njia mbalimbali. قال تعالى: وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na mkifanya deni kuwa sadaka. Na hii ni pale Allah subhanahu wa ta'ala sema in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, akahimiza yule uliyempa deni ikiwa ana uzito umpe muda apate wepesi akulipe. Kisha akasema wa antasaddaqu khairul lakum, na mkiifanya deni kuwa sadaka basi ni bora kwenu. Ukamwambia yule mtu basi hilo deni nimekusamehe, ikawa kama sadaka, ni bora zaidi in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Hii aya yahimiza jambo la sadaqa. وقال تعالى من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Ni nani atakayemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mwema? Subhana al-Karim, Subhana al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, ukarimu wake hauna upeo. Yeye ndiye aliyempa mali huyo mwanadamu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala aita kule kufanya wema ambako kwaja kwa faida ya yule yule mwanadamu kuwa ni mkopo. Yani kile unachokitoa ukitoa kwa maslaha yako, Allah subhanahu wa ta'ala faidiki na chochote katika kile unachokifanya katika khairi. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum ya ayuha an-nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Lakini pamoja na hayo, kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala akaita kitendo cha kutoa sadaka ni qard, ni kama mkopo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa bimaana kwa kile unachokifanya katika kheri ya kutoa sadaka. Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, amzidishie mzidisho mwingi, adha'afan kathira ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الصدقة لا تطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء، أي سوء الخاتمة. صدقة huzima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake, kadhalika humzuia mja kutokamana na kifo kibaya. Mitatu su ni suu al-khatima. Yule anayetoa sadaqa Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha kutokamana na kufa kifo kibaya. Amekufa katika maasi, kufa katika hali ambayo si nzuri, la, Allah subhanahu wa ta'ala humwepushia mambo haya. Na leo wangapi katika watu wanaokufa katika vifo vibaya sana. Wallahu almusta'an. Nasallallahu husna al-khitam. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu. وفي الصحيحين سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama. Imekuja katika riwaya nyingine fi dhilli arshihi. Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala ana risala nzuri anaoeleza hii hadithi, akaeleza nini maana maneno yake Mtume sallam fi dhillihi yawm al-qiyama, akakusanya riwayat na fawaid nyingi sana. Hiyo risala inajulikana, inapatikana katika mitandao. Wadhakara minhum, kataja miongoni mwa watu hao saba, warajulan tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, Akataja yule ambaye atatoa sadaqa akaificha ile sadaqa kiasi cha kuwa mkono wake wa kushoto usione kinachotolewa na mkono wa kulia, bimaana akaificha kabisa ile sadaqa, ikawa ni siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili limehimizwa zaidi kwa sababu ni zaidi katika kumuondolea ihraj yule maskini, sababu kimpa mbele za watu ni kama kumwaibisha yule mtu, ila kukiwa kuna maslaha katika hilo jambo. Lakini asl katika sadaqa ni uitoe kwa siri, sababu kwa siri ni stara zaidi kwa yule maskini, na ndio maana ikapendekezwa zaidi na ikawekewa ajiri kubwa zaidi. Wal ahadithu fi hadha kathiratun. Wa sadaqatu sirri afdalu. Na Sheikh Al-Fauzan moja kwa moja akazungumzia kwa sadaqa ya siri ni bora zaidi, liqaulihi ta'ala wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum, na mkizificha mkawapa mafakiri kwa siri basi hivyo ni khairi kwenu. Kwa nini ni bora zaidi? Qala wali'annahu ab'adu 'anir riya, sadaqa ya siri iko mbali zaidi kutokamana na riya. Illa an yatarattaba ala idhari as-sadaqati wa i'laniha maslahatun rajihatun min iqtida'i an-nas bihi, isipokuwa ikiwa katika kuidhihirisha sadaqa na kuitangaza kutatokea maslah ambao ni makubwa zaidi, kama watu kumuiga. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza watu kutoa sadaqa, walipokuja wale waliosilimu kawa katika hali ya umaskini sana, Mtume sallam akaimiza sadaqa. Fajaa rajulun min al-ansar, kaja bwana mmoja katika Ansar akiwa na surra ya fidha, yani amebeba fidha nyingi katika mikono yake miwili, kiasi cha kuwa takriban mikono yake yashindwa kubeba mbele ya watu. Akatoa. Alivyotoa, fatataba annas, watu wakaanza kutoa wengi. Ndio sababu ya hadith man sanna fil islami sunnatan hasana. Tizama hapa kukawa kuna maslaha makubwa zaidi kwa yeye kuidhihirisha ile sadaqa ili watu wamuige na kumfuata. Katika hali kama hii itakuwa kuna ubora katika kuitoa ile sadaqa kwa kuidhihirisha. وينبغي أن تكون طيبة بها نفسه غير ممتن بها على المحتاج, na yampasa anayetoa sadaqa aitoe kwa ridha ya nafsi yake, nafsi yake ikiwa ni nzuri kabisa anapotoa ile sadaqa. Ghaira mumtannin biha ala almuhtaj, ay la yudhakkiru almiskin fayaqulu lahu a'taytuka kadha wa kadha. Isiwe ile sadaqa ataitoa kisha yule maskini akifanya jambo, wewe wakumbuka nilikupa hivi na vile, amkumbusha. Imtinan. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msiharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhia. Ukawa wamkumbusha mtu, wakumbuka nilikupa kadha wa kadha, wewe leo waja kuniambia maneno hayo, nakwambia kanichukulia glasi ya maji utaki, na mimi ninakupa zaka, na mimi ninakupa sadaka, wakumbuka una shida fulani ukaja kwangu wewe. Maneno kama haya ya udhia na kuwakumbusha watu ile sadaka ni sababu ya kuharibu thawabu yako ya sadaka. Wako watu wa namna hiyo.
Humpa mtu kisha akaanza kumfuata nyuma, kila anachokifanya wakumbuka wewe nilikupa. Allah iwaonya na kusema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Qala was-sadaqatu fi hali as-sihhati afdalu, na sadaqa anapoitoa mtu katika hali ambayo ana siha yake, ana afya yake, ni bora zaidi kuliko akiitoa katika hali ya kuwa yeye nini, ni mgonjwa. Ajua sipati tena kitu sasa, ampeni yule na yule na yule, mpeni, ashaambiwa wewe ndakufa, umfika daraja ya mwisho mwisho wewe, haswa maradhi afani Allahu iyakum, maradhi ya saratani. Shampata mtu ambia sasa wewe uko stage ya mwisho wewe, sasa mpe yule, mpe yule, ndio yakumbuka kutoa sadaka. Pamoja na kuwa ina ajira, lakini haiwezi kuwa sawa na nani, na yule ambaye ametoa akiwa na siha yake. Alafu pia itatizamwa ikiwa kuna warathi pale, sema toa ile, toa ile, ili warathi wako wasipate kitu. Hamna kitu kama hicho. Ashaona kuwa sasa iwafa, ndio sema lifulanin kadha wa lifulanin kadha wa lifulanin kadha waqad kana lifulan. Shakuwa sasa ni wengine ndio waanza fulani mpeni kadha, fulani mpeni kadha. Sasa hii ikifikia hali ya kuiwa yaona mauti, ingawa mtu akiwa na siha yake ajiri yake ni kubwa zaidi kuliko akiwa mgonjwa anapotoa. Ama akiwa amefikiwa sasa na sakaratul maut, toeni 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 nini, khalas qad kana li fulan, yani ataka kuwanyima wale warathi wake ule urathi, ajua sasa hivi msipati tena, sina matarajio yoyote, ataka kutoa sadaka kila kitu. La, katika hali kama hii tofauti. والصدقة في حال الصحة أفضل. قال صلى الله عليه وسلم لما سئل أي الصدقة أفضل، Mtume sallam aliulizwa sadaka gani ni bora zaidi, qala an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun, utoe sadaqa wakati una afya yako na nafsi ni bakhili, haitaki kutoa, wewe ndio watoa, waikhalifu. Ta'malu alghina, watarajia utajiri, watakhsha alfaqr, na kuogopea umaskini. Mtu akiwa katika siha yake, katika afya yake na ana mali yake, mara nyingi atarajia kuwa ile mali itazaa, atakuwa tajiri, na aogopea ile mali yake isije ikampotea akawa fakiri. Kwa hivyo katika hali kama hii huwa ni vigumu sana kutoa. Sasa pale unapotoa ile sadaka yawa ni bora zaidi. Wasadaqatu fil haramain ash-sharifain afdalu. Pale juu ilikuwa yazungumzia sadaqa ni bora katika hali, bi'tibari al-hal, hali al-insan. Ama hapa at-tafdhil huna bi'tibari al-makan. Sasa tafdhil hapa kwa kuzingatia mahali. Wasadaqatu fil haramain ash-sharifain afdalu. Sadaqa katika al-haramain ash-sharifain Makka na Madina ni bora zaidi, liamri llahi biha fi qawli fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, basi kuleni katika hao wanyama mnaowachinja na mlisheni mwenye shida fakiri. Akahimiza kuwalisha mafakiri wa wapi? Wa haram, wale ni bora zaidi. Wasadaqatu fi Ramadhan afdalu, والتفضيل هنا باعتبار الزمان. Na hapa fadla kwa kuzingatia zama. والصدقة في رمضان أفضل لقول ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس أي أكرم الناس، alikuwa Mtume sallama ni mkarimu katika watu. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, anapokutana na Jibril, fakana ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, ay al-mursala bil khair, upepo ukitumwa Kuleta mvua, kuleta kheri, ndio mfano wa Mtume sallam au zaidi Mtume sallam katika ukarimu wake inapoingia mwezi wa Ramadhani. Mtume sallam alikuwa mkarimu sana, na unapoingia mwezi wa Ramadhan ukarimu wake huzidi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhan kuna ubora. Wasadaqatu fi awqati alhajati afdalu, kadhalika sadaka katika wakati ambapo watu wana haja, wahitaji zaidi ni bora. Sehemu fulani imepatwa na bala njaa na imepatwa na mafuriko, yahitaji, ukaenda kutoa sadaka pale ni bora. Qala ta'ala au it'amun fi yawmin dhi masghaba, masghaba alhaja walmajaa, au kumlisha siku ya njaa, namlisha maskini siku ya njaa. Yatiman dha maqraba, yatima aliye jamaa yako, au miskinan dha matraba, au maskini aliyevumbini. Ya maskini hana uwezo, ukimwona nywele timtimu, ana vumbi katika mwili wake, yule kumsaidia ni katika sadaka zilizo bora kabisa. So pale ahitaji. Kama anna sadaqata ala al-aqaribi wal-jiran afdalu minha ala al-ab'adin, kama vile sadaqa pia kwa jamaa zako na majirani zako ni bora kuliko sadaqa kwa watu wa mbali. Faqad awsa Allahu bil aqaribi, Allah amehusia juu ya jamaa zako wa karibu. Waja'ala lahum haqqan ala qaribihim fi kathirin min al-ayat, katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia hawa jamaa zako wana haki, jamaa wana haki juu ya jamaa zao wengine katika aya nyingi, ka kaulihi ta'ala wa ati dhal qurba haqqahu, nampe aliye jamaa yako haki yake, akaita ni haki yake. Waqala alayhi salatu wassalam as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, al-miskini al-ba'id, sadaka kwa maskini yoyote ni sadaka kweli. Wa ala dhirrahimi ithnatani, lakini kwa jamaa yako, familia yako ni mara mbili. Sadaqatun wasila, ni sadaqa na kuunganisha kizazi. Rawahu al-khamsatu wa ghayruhum. Wa fi as-sahihayn ajrani, ajru al-qarabati wa ajru as-sadaqa, utapata ajri ya ujamaa na ajri ya sadaqa. Qala thumma a'lam anna fi al-mali huquqan siwa az-zakah nahwa muwasati al-qarabati وصلة الإخوان وإعطاء سائل وإعارة محتاج وإنظار معسر وإقراض مقرض. Kisha jua kuwa sadaqa kuna haki nyingine ziko, au afwan mali kuna haki nyingine ziko juu yake mbali na zaka, kama muwasati alqaraba, jamaa zako wa karibu ambao ni wahitaji kuwasaidia, haswa ikiwa ni watu ambao ni wajibu juu yako kuwasimamia, kama wazazi wako, watoto wako na wengineo. Wasilati alikhwan, kuunganisha ndugu zako. Wa i'ta'i sa'il, mwenye kuomba yule ukampa. Wa i'arati muhtajin, kumwazima mtu anayehitaji, hahitaji chombo fulani uko nacho, kumwazima ni jambo limehimizwa. Wa indhari mu'sirin, yule uliyempa deni ikiwa ana uzito kulipa, kumpa muda pia ni jambo limehimizwa. Wa iqradhi muqridhin, na kumpa deni anayehitaji deni kutoka kwako. Na hii ni ikiwa yule mtu ajulikana kuwa ahitaji na lile deni atalipa. Kuna wengine kazi yao akiomba deni halipi tena, akimaliza huyu enda kwa yule, akimaliza yule enda kwa yule, enda tu akiomba madeni wala halipi. Kama huyu tofauti. Tafadhali. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na katika mali yao Ipo haki ya mwenye kuomba na asiyeomba. قال ويجب إطعام الجائع وقري الضيف وكسوة العاري وسقي الظمآن أو الضمان. بل ذهب الإمام مالك رحمه الله إلى أنه يجب على المسلمين فداء أسراهم وإن استغرق ذلك أموالهم. Ni wajib kuwalisha walio na njaa. Haifai kumwona mtu ana njaa ukamwacha. Na kumkirimu mgeni ni wajibu, na kumvalisha aliyeuchi ni wajibu, na kumnywesha aliye na kiu pia ni wajibu. Nikumbuka zamani ilikuwa mkicheza mpira hivi mtaani, ukisikia kiu mwenda kwa nyumba ya mtu fulani tu, mketi hodi, tutaka maji, maletewa chupa nzima mwana pale, maliza. Mshaona leo iko bado leo? Haya, iko wamogota kwa majirani hapa, sio? Mchukua maji. Mambo ya zamani hamkuyapata. Hamkuyapata. Wala huoni uzito. Hodi nini tutaka maji, timu nzima mmekaa pale nje. Mamake mmoja katika nyinyi haya subirini, mwaletewa hapo jagi zima, hakuna. Mkimaliza jagi lingine mpaka mshibe maji mwende zenu. Hebu nena na timu yako leo, hodi nitaka maji. Nyinyi mna wazimu. Maji si yauzwa huko. Jamaa mbadilika kweli kweli. Hakuna tena siku hizi, sijui kama yako ya mambo kweli. Sahi yako wapi yako? Labda majengo kwetu kule, ha? Wapi? Ndio hiyo vijijini huko wapi ndio utapatikana, lakini humu humu salama huyo mbwa asikutafune. Salama yako yule mbwa asikutafune. Maana ukianza hodi yeye ndo akujibu. Bobo bobo, pige fujo pale mpaka useme basi. Allahu musta'an. Watu wabadilika, wakati ni ule ule, lakini watu wabadilika. Watu wabadilika sana. Allahu musta'an. Al-Imam Malik akaenda mpaka kusema kuwa ni wajibu kwa Waislamu kuwalipia fidia matekwa. Kama kumetokea vita Waislamu wakatekwa, ni wajibu walipie fidia hata ikimaliza mali yote ya Waislamu, lakini walipie fidia watoe katika adhabu waliokuwa nao chini ya makafiri. Kafiri aweza kufanya kitu chochote, kuadhibu sana wale watu. Kwa hivyo ni wajibu kuwalipia fidia, kuwatoa. Kama annahu yushra'u liman hasala ala malin wa bihadratihi unasun min alfuqara walmasakin an yatasaddaqa alayhim minhu. Kadhalika pia mwenye kupata mali na pale karibu wako maskini, wamuona yapata mali hivi, basi hapa yapendekezwa awe atawapa wale pia waliko karibu. Yamepata tuseme pata kitita cha 100,000 hivi, jamaa wamuona hivi, ashikeni 50 50 basi, anendeni, angalau upunguze nini ile hasad, upunguze pia ile dhiki ambayo itampata yule. Ampata bwana, basi hata atoi kidogo pia kuondoa hilo jambo. Allah akaamrisha kuwapa maadamu walihudhuria wakati wapokea. Qala ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadihi, siku wavuna utoe haki ya ile. Kadhalika Allah asema wa idha hadhara alqismata ulul qurba, na wakati wa kugawanya urathi ule, mmekaa hivi familia nzima mgawanya, kuna wale wanaorithi na kuna wale wanaoshuhudia, sio? Sasa wanaoshuhudia wamekuja pale karibu, wakati wa kugawanya wakihudhuria jamaa na mayatima na maskini, ulul qurba wal yatama wal masakin, farzuquhum minhu, wapeni kitu katika hiyo mali hiyo ya urithi, na wao wapeni kitu. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, nasemeni na hao maneno mazuri. Wewe ikiwa umegawanyiwa sasa, wewe urathi wako milioni 3, anipa cheki yangu, jamaa kwa irini. Jamaa wameshuhudia pale, wamekuja kaona mashallah haki yake ameipata, kila kitu chake kimekwenda vizuri. Nipani yangu, nipa. Ashachukua, ashaitia mfukoni. Haya, tutaonana jamani.
Si hivyo basi hata 1000 moja. Sema basi jamaa, inshallah leo alhamdulillah imekuwa vizuri, nimepata haki yangu, kwa hivyo wewe chukua hii, wewe chukua hii, wewe chukua hii. Uondoe ile yani hasad yaweza kutokea pale kwa wewe umepata wao hawana. Kadhalika huzuni yaweza kuwa nao yeye hana, wewe unayo. Lakini sasa kile kitu kikitoa kidogo kile chondo, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha fanya nini? Wapewe. Umeelewa? Kuna hikma kubwa ndani yake hili jambo. Qala wa hadhihi min mahasin dini alislam, kweli hii ni katika uzuri wa dini ya Uislamu, li'annahu dinu almuwasati warahma, ni dini ya muwasa. Muwasa angalau mtu yuhisi ile dhiki alionayo ndugu yake akagawanya naye ile dhiki ili kumpunguzia, na ni dini ya rahma. Wa dinu taawun wa taakhi fillah, na ni dini ya kusaidiana, dini ya undugu kwa ajili ya Allah. Fama ajmalahu min din, ni dini nzuri iliyoje hii. Wama ahkamahu min tashri', hebu angalia sheria zake zilivyo kamili, ni kamili zilioje sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu ta'ala an yarzuqana al-basirata fi dinihi والتمسك بشريعته إنه سميع مجيب. Na hapa alhamdulillah wal minna ndio mwisho wa darasa zinazofungamana na kitab Az-Zaka. Biidhnillah ta'ala tutarudi katika kitabu Jawami' Al-Kalim insha Allah. Tutakaporudi tena katika darasa zetu tutarejea katika Jawami' Al-Kalim Al-Imam Sa'di. Ilikuwa imebakia hadithi 50 kama sikukosea, tuzimaliza zilizobakia, kisha tukirudi tena katika al-Mulakhas al-Fiqhi tutaanza kuanzia mwanzo kabisa wa kitabu Fadlu at-Tafaqquh fi ad-Din. Tutaanza huko inshallah, tusonge mbele pole pole باذن الله تعالى. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.